Utakapofanya tendo la ndoa na mumeo siku hii, usirudie tena.
Nolela.
Tekaya mnaumainda akabula sira mnaumainda ni katakanta mnaumainda ni wamba ngoma mnaumainda ndi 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 nanda mnamwena omainda mnamwagamba mnau chite kaya mnaumainda kabula sira mnaumainda. Mzee Malogo, vipi? Umekasirika?
Kama ningejua hii kazi mnaonituma ningeenda kudhalilishwa kiasi kile, nisingekubali. Na ndio maana unaona nilikuwa moyo wangu unakuwa mzito, mnanilazimisha tu. Hebu ona. Mpaka nachaniwa nguo mimi.
Nisamehe, nisamehe na kuomba nisamehe sana, sikujua kwamba atakuwa haya.
Barua yenu ya posa imechanwa hadharani. Shika pesa zenu. Mwambie kijana wako atafute pahala pengine pa kuoa. Pale hakuna mke. Na atakapokuwa amepata pahala pengine, msinihusishe kabisa mimi katika masuala ya ushenga. Mimi ushenga kuanzia leo basi.
Nisamehe sana mzee Malogo. Mzee Malogo.
Nolela wangu atakuwa amekwenda wapi? Nimemtafuta kijiji kizima, sijui wapi aliko mwanangu. Atakuwa amekwenda wapi Nolela? Amejiua mwanangu au? Nalaumu maneno yangu, nalaumu maneno yangu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba mlinde mwanangu, asitende asilolijua Mola wangu. Ah, Nolela atakuwa yuko wapi binti yangu? Atakuwa amekwenda kwa nani? Na hata kama angekuwa kijijini ningejua, lakini hapana, hapana. Kwa nini nilimpa maneno magumu kiasi kile? Maskini Nolela wangu, maskini Nolela wangu, nimejilaumu mimi. Ah. Naomba Mungu mwanangu asitende asilolijua, asitende asilolijua Nolela wangu. Alhamdulillah.
Nolela.
Kama yuko mwanangu arudi basi. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Nolela.
Tatizo ni nini? Mbona uniambii? Eh? Kama tatizo ni posa, mimi nitatoa Nolela, lakini usitamke maneno haya.
Nolela. Nolela.
Hakika Mungu amtupe mja wake. Yule binti niliyemfuatilia kwa kipindi kirefu, hatimaye leo hii yupo mbele ya mboni zangu. Asiponielewa kwa maneno matamu, basi atanielewa kwa nguvu nilizokuwa nazo, ama kwa silaha niliyokuwa nayo. Nolela.
Nolela.
Nolela, imekuwaje katika msitu mnene wote
Nimekuja kutafuta maisha yangu.
kutafuta maisha?
Ndio.
Tambua katika msitu huu ni msitu mnene, kuna kila aina ya wanyama. Mimi nakuomba tu Nolela, tuweze kurudi kijijini wote pamoja.
Siwezi kurudi kijijini.
Nolela, tafadhali nakuomba twende kwa mara ya pili. Hata wazazi wetu wanaweza kufurahi katika swala hilo. Utatambua ni mtoto wa kike, unaweza ukadhurika na kila aina ya chochote ambacho ni kibaya. Nakuomba turudi nyumbani.
Siwezi kurudi. Nimekuja kutafuta maisha yangu mapya.
Nolela, sawa, najua umeamua lako jambo, lakini ngoja nikupe zawadi hii. Zawadi hii ni zawadi nzuri sana. Hii ni silaha kwangu na imenilinda katika mengi sana katika msitu huu. Hii ni roho yangu na ukabidhi, unatembea kama nafsi yangu. Chukua. Nolela, naomba nikwage mara ya mwisho tu. Usiogope Nolela.
Hamna inachoniuma kama mtu kufa kwa ajili yangu. Kijana alinipenda kwa dhati, Kanikuta polini, kijana kafa, nimemzika kwa mikono yangu.
Nolela, Nolela. Nolela, Nolela.
Kulia kwa mbwa kuliko maguru. Mimi nakupenda Nolela. Mimi ni mbwa kwa ajili yako. Mimi ni mbwa, wewe ni binadamu. Naomba nikufuate nyuma kama mkia. Nolela, nakupenda. Wanawake ni wengi katika hichi kijiji, lakini Nolela nimekuchagua wewe.
Nisikilize.
Tatizo sio kukupenda. Moyo wangu hautaki kuwa na wewe. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Nolela, kwa nini wanifanyia hivyo? Mimi ni mtu pekee ambaye nina mapenzi ya dhati kwako. Kwa nini unanitesa hivi Nolela? Eh?
Tatizo sio kukutesa. Tatizo moyo wangu hautaki kuwa na wewe.
Nolela, Nolela.
Miaka fulani baba yangu alinihadisia, kuna binti fulani alimpenda na kumwangaikia, kwa jina alikuwa anaitwa Nolela. Alimpenda na vitu vingi akampa.